اللهم اجعل القرآن الكريم حجة لنا لا علينا، ذكرنا ما نسينا منه وعلمنا ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tumeshaikamilisha tarjama ya surati Yusuf. Tumeisoma surati Yusuf kwa aya zake 111, lakini tulikuwa tuna utaratibu wa kuzidondoa dondoa fawaid na hikma zilizomo katika sura hii. Mara ya mwisho tumefika kwenye faida ya 60. Ilikuwa kwenye aya ngapi? Aya 18 au 20 mlioandika, lakini mimi nawatajia baadhi, faida nyingine naziruka kwenye aya 18. Faida ya mwisho mlioandika wasemaje? As-sabru miftahu al-faraj. Huo umeandikaje Mahmud? Nisikia usema subra eh? As-sabru miftahu al-faraj. Tukataja maneno ya Imam Ar-Razi aliposema as-sabru miftahu al-faraj kama fi haqqi Yaqub alayhi salatu wassalam lamma sabara faza bimaqsudihi wakadhalika fi haqqi Yusuf. Subra ndio ufunguo wa faraja kama ilivyokuwa kwa Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam alipopata mtihani alisubiri, kadhalika kwa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Na sabru yao ilikuwa ni as-sabru al-jamil. As-sabru al-jamil huwa as-sabru alladhi la shakwa fihi, ni ile subra ambayo haina malalamiko ndani yake. Tunaendelea sasa katika jambo hilo la subra. At-talabbus bis-sabri la yakunu illa bima'unatin min Allah, kuvaana na subra hakui isipokuwa kwa msaada wa Allah azza wa jalla. Na ndio maana Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam baada ya kusema fasabrun jamil, kisha akasema wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kwa lazima utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Baghawi akataja akasema, ay asta'inu billahi ala as-sabri ala ma takdhibun, nataka msaada kwa Allah kwa kufanya subra dhidi ya yale mnayosema uongo, dhidi ya ule uongo mnaosema. Na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam, Musa aliwaambia watu wake, ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lilmuttaqin. Lakini pia akawaambia watake msaada kwa Allah, takeni msaada kwa Allah na fanyeni subra.
Kwa wakati wa kusubiri hakikisha pia unajiegemeza upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msaada kutoka kwake, kwa sababu sio jambo rahisi. Wenyewe wanasema as-sabru mithlu ismihi murru madhaquhu wa awaqibuhu ahla min al-asal. Katika lugha ya Kiarabu neno as-sabru, sabr, ndio lina maana ya uvumilivu, na neno hilo la sabru ndio jina la shubiri. Shubiri tu sabr, shubiri. Sasa anasema mmoja katika washairi, sabru ni kama jina lake lilivyo, sabru ni kama shubiri, murru madhaqu, ladha yake ni chungu sana. Kusubiri ni jambo gumu, kwa sababu ladha yake ni chungu, lakini hatima yake ni tamu kuliko asali. Ukiwa mvumilivu utapata faida nyingi sana katika huu ulimwengu, bali hata huko akhera. Lakini watu wachache sana wenye uvumilivu katika kila jambo. Uvumilivu katika ibada, uvumilivu katika kazi, uvumilivu katika kusoma, uvumilivu katika kuishi na watu, kuwavumilia watu. Usipoangalia utakwenda kuishi peke yako porini, na huko pia kutakushinda, kwa sababu uvumilivu utakushinda huko. Kila jambo litaka sabr. Sasa wewe usiwe ni mtu wa kuvumilia vitu visivyokuwa na maana, lakini vile vitu vyenye maana vyenye faida na wewe huna subra, hutafanikiwa. Kwa hiyo lazima kuwe na subra, na subra ni kitu kigumu, na subra itaka msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida nyingine tumefahamu kwamba Banu Israila ahlu hiyalin wa ghadrin wa makr. Haya ndio maisha yao. Wana wa Israeli siku zote ni watu wanaoishi kwa hila na hadaa. Wana wa Israeli ni watu wanaoishi kwa hila na hadaa na vitimbi, jambo lao haliishi. Tumetoa wapi? Naam, ndugu zake Yusuf walifanya makri, walifanya hila, walimfanyia vitimbi ndugu yao. Na hao wana wa Israeli wote wanaotajwa watokana na hawa, wanatokana na hawa, kwa sababu Israeli ni Yaqub. Yaqub ndiye aliyewazaa hawa, hawa wakaitwa Banu Israila. Kwa hiyo Banu Israeli wote waliokuja wakapambana na mitume, pamoja na kwamba Allah alitia kheri kwao na baraka. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Kumbuka Musa aliposema kuambia jamaa zake, enyi jamaa zangu, zikumbukeni neema za Allah zilizoko kwenu, pale alipojalia kwenu mitume na akajalia katika ufalme, amewapa ufalme nyinyi wana wa Israeli, na akawapa mambo mengi ambayo hakuwapa walimwengu wengine. Wa ataakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Lakini pamoja na khairi zote walikuwa wana makr, wana vitimbi, na mpaka leo hivi ulimwengu hivi unavyokwenda na tabu zote za ulimwengu hizi ni vitimbi vya wana wa Israeli kama wanavyojinasibisha wenyewe Mayahudi. Sawa, Mayahudi. Sasa Mayahudi wameitwa Mayahudi, moja katika kauli mbili wanaozuoni wanasema ni kule waliposema inna hudna ilaik, baada ya kutubu wakasema hudna ilaik, tumerudi kwako. Lakini pia wanasema yatokana na Yahudha, dhali ikawa dal. Yahudha ni mmoja katika watoto wa Nabiullah Yaqub, kwa hiyo wao wanasibishwa na Yahudha.
Lakini taifa wenyewe wanajiona ni shaabullahi al-mukhtar, wao wanajiita kuwa ni taifa teule la Allah. Kwa hiyo wanadamu wote wameumbwa kuwatumikia wao, na chochote utachokifanya kwa watu wengine wao hawatakwenda ulizwa mbele ya Allah. Na wenyewe wanajipa moyo, wanasema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, moto sisi hautatugusa kwa akhira isipokuwa siku chache tu, wiki tu tutaingia motoni, tutatugusa wiki moja tu basi, kwa sababu haukuumbwa kwa ajili yetu. Moto umeumbwa kwa ajili ya watu wengine. Ni watu wa baghi, watu wa dhulma na uadui. Basi wameishi hivyo, wameua mitume, wameua wenye kuamrisha mema, na mpaka leo hii wanawaua watu kwa dhulma na uadui, na wajiona wao wana haki. Kuna mengi ya kuyazungumza kuhusu Mayahudi na Banu Israila, mengi mengi mengi, na hasa kwa haya yanayoendelea, ili watu wawe na tahadhari dhidi ya vitimbi vyao hawa. Lakini siku zote sisi tunasema wal aqibatu lilmuttaqin. Hata Yahudi awe na vitimbi vya aina gani, siku zote hatima njema itakuwa ni wacha Mungu na hatima bora itakuwa ni Waislamu. Ndio mwisho mwema, na Uislamu ndio utakaoshinda. Na wenyewe wanasema, walikuwa wakiwaambia watoto wao, sisi bwana tutasoma kwenye kitabu chenu kwamba Waislamu ndio mtakaoshinda, lakini sio Waislamu nyinyi, na hao Wayahudi mtakaoshinda sio Mayahudi sisi, watakuja mtakaoshinda sio sisi. Wakati wenu bado, ngoja tuwaonyeshe sasa hivi. Lakini sio Waislamu nyinyi, Waislamu nyinyi hapa sio. Wanajipa moyo, lakini kikundi shirira, kikundi kiovu kabisa katika huu ulimwengu. Maelezo yake tutakuja kuyataja mara nyingine insha Allah, maelezo yao kuhusu wao. Kwa hiyo pia tunajifunza katika mambo tunayojifunza kupitia sura hii na aya hiyo hiyo tuliyotangulia ya 18, kwamba wakati matatizo yanapomsibu mja mu'min na mitihani inapomwandama, tumepata faida kwamba silaha kubwa ambayo anaweza kujihami nayo katika kuyaelekea matatizo ni as-sabr, as-sabr al-jamil. Bado ni aya hiyo ya 18, na hizo ni katika faida zake, kwamba wakati wa kutokea matatizo, mitihani, silaha kubwa ambayo anaweza kujihami nayo mu'min akafaulu katika kupambana na matatizo ni as-sabr. Lakini as-sabr al-jamil, sio ile yenye malalamiko ndani yake, la afanye subra. Lakini pia faida nyingine katika aya 19, farajullahi qarib wasailuhu la yakhib. Faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu, na mwenye kuiomba hiyo faraja hataruka patupu, ataipata tu. Faraja siku zote iko karibu, haiko mbali. Baada ya kutiwa kisimani Yusuf, wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwa qala ya bushra ya hadha ghulam, akatolewa kisimani. Tumesoma aya hiyo. Katupa kwenye kina cha kisima huko, lakini akaja akatolewa pale. Faraja iko karibu na mwenye kuiomba hataruka patupu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema yukhbiru ta'ala min qissati Yusufa hina wudi'a fil jab au fil jubb, hina wudi'a fil jubb. Anaelezea Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Yusuf wakati alipowekwa katika kina cha kisima, annahu jalasa yantadhiru faraja Allah, kwamba alikaa huko akiwa anasubiri faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa lutfahu bihi, na anangojea pia upole wake kwake. Fajaat sayyara, ndipo walipokuja wasafiri. Kadhalika kwenye aya hii tumejifunza kumbe masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Kuna msemo huo wa Arabu wanasema masaibu qaumin inda qaumin fawaid, mitihani ya watu wengine kwa watu wengine ni faida. Ukifiwa wewe ndio mfanya muuza sanda atauza sanda. Ukienda kumuuliza vipi biashara, biashara mbaya sana sasa hivi, kwa maana kwamba watu hawafi. Akwambia biashara nzuri mashallah, tunapata riziki yetu. Ujue watu wafa, si muuza sanda. Sanda kazi yake ni kwa maswaibu qaumin inda qaumin fawaid, mitihani na misiba ya watu wengine kwa watu wengine ni faida. Wanafanya kazi kwa kuchimba makaburi huko vipi? Mambo si mazuri sana, kwa maana bado hawajaitwa maiti huko, hawajapata oda za kuchimba. Mambo tutapata riziki yetu, alhamdulillah, tumshukuru tunapata riziki yetu, kwamba kila siku achimba makaburi. Unaelewa? Huu ni mfano tu nimeupiga, lakini kuna mambo mengi watu wananufaika kwa matatizo ya watu. Sasa wengine kwa haki, wengine bila ya haki, wengine watumia fursa, mtu fulani kapata mtihani fulani, basi kwake ndio faida, kwake ndio furaha kwake. Tumelipata wapi? Qala ya bushra, ya bushra ya hadha ghulam, furaha yangu mimi. Asharehekea, amepata kijana wa kwenda kumuuza, akamfanya bidhaa, wakati baba yake huko alia, amepatwa na huzuni baba yake, mwanangu sijui yuko wapi, ameuawa hivi. Kumbe kuna watu huko washangilia, wamepata bidhaa ya kwenda kuuza kwenye biashara zao. Siona kwa misiba ya watu wengine kwa wengine ni faida, ni furaha. Hivyo ni vita vya panzi. Sio Waswahili wasema vita vya panzi. Vita vya panzi vina nini? Furaha kwa nani? Kwa kunguru. Tutapigana, mmoja atakufa, atachukuliwa na kunguru. Kunguru akija jitwalia tu, pa ondoka naye. Tusikae sana kwenye faida moja. Faida nyingine, qimatul insani ma yuhsinu. Siku zote thamani ya mtu ni kile anachokiweza vizuri. Yaani tufanye kwamba watu wapelekwa dukani, wapelekwa sokoni, wenda uzwa. Wewe utauzwa shilingi ngapi? Tujalie kwamba watu wauzwa, wewe utauzwa shilingi ngapi? Yaani kwa lipi yani? Kwa lipi yani? Utakuuza bei gani hiyo mpaka tukuuze ghali kwa lipi yani? Sio ninachokusudia, nataka kukusudia kusema linsanu yaktasibu qimatahu alhaqiqiyya bimawazini al-ard, bal la yaktasibu qimatahu alhaqiqiyya bimawazini al-ard, bal yaktasibuha bimawazini as-sama. Mtu siku zote thamani yake anaivuna si kwa sababu ya vipimo vya ardhini, bali ni kwa vile vipimo vya mbinguni ndio thamani yake. Na hivyo tukija katika thamani za kiduniani, kama wewe utauzwa shilingi ngapi? Jitie thamani mwenyewe kwamba mimi niko ghali na nini, sasa tauzwa ndio amilikiwa, yani bwana mkubwa anakumiliki atakakuuza. Ukijitazama wewe mwenyewe, sio kwamba jitie thamani wewe, yeye akikutathmini ana kipi cha maana cha kufanya. Sasa huyu nikimkosa huyu ibidi nimuuze ghali huyu, kwa sababu unalipi. Mbona wengine mwacheka, wewe ujitazama, do mimi nitauzwa bure thamani duni, thamani sina njualo. Sasa watu wakitaka kukupa thamani, wakikutazama kwa mizani za kiardhi, watakupunja thamani yako au watakupandisha.
Lakini thamani ya hakika ni ile thamani ya kimbinguni. Yusuf thamani yake atakiwa auze ngapi? Ni nabii wa Allah, sio? Kijana mwema kabisa, mzuri wa sura na tabia na kila kitu, lakini washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wakanu fihi min az-zahidin, wakamuuza kwa thamani duni kabisa, thamani duni kabisa, duni thamani wamuuza dirhamu chache. Umeona? Ndio thamani yake, lakini kuonyesha kwamba watu wanaweza wasikupe thamani yako kwa sababu hawajui kima chako, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe una thamani kubwa kabisa. Na ikawa pia bilaks, ikawa watu mbele za watu una thamani kubwa kabisa, lakini mbele za Allah la tusawi janaha ba'udha, hulingani hata na ubawa wa mbu, huna thamani. Kwa hiyo kima na thamani hakika hasa ni ile iliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu. Umeelewa? Ule utu wako hasa, shakhsia yako na utu wako na thamani yako ni ile iliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu watakiwa watiwe thamani kwa hilo, lakini hilo tulijui. Ndio maana siku ya kiyama kutawekwa mizani, wanadha'u almawazin alqist liyawm alqiyama, tutaweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama. Utapimwa wewe ngapi, wewe walinganaje wewe katika mizani, na zitapimwa amali zako. Tutaweka mizani ya uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama. Kuna watu watakuwa ni wepesi kabisa, thamani yao duni kabisa, hawana maana. Umeelewa? Ni hasabu jahannam. Kwa hiyo tunaona kwamba mizani za kilimwengu siku zote hazitoi uhalisia. Yusuf unakwenda kumuuza bithamani mbakhsin darahima maaduda, ni kwa sababu ya ile fikra yao walivyo kwamba, lakini ni kitu au ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo katika hili pia kuna mambo mengi kujifunza. Katika mambo ya kujifunza ya ziada katika hii faida kuna faida. Kikubwa zaidi ni mtu kutengeneza thamani yako baina yako na Mola wako, iwe ni thamani ya maana ya ghali. Acha watu wakutathmini wanavyotaka, lakini wewe una thamani mbele ya Mola wako. Sawa? Hii ni faida kubwa sana. Na ile thamani kutoka kwa Mola wako ndio yenyewe sasa, ndio wewe ulivyo. Hizi za kupeana ulimwenguni, sijui ukapewa sijui kitu gani, alipewa nishani hii, sijui kafanya kile, kafanya hivi, sijui ule ni uongo mtupu, watu wanapambana tu, hamna chochote, hamna kitu. Zikitajwa ambao wasifu wa marehemu, marehemu alikuwa hivi, alikwenda vile na karudi, hamna maana yote. Umeelewa jamani? Tengeneza kipimo chako. Fa idha uhina al-hurr au udhilla al-karim au bi'a as-sayyid fala yani dhalika salbuhu qimatahu al-haqiqiyyah 'inda Allah. Kama mtu muungwana atadhalilishwa akatwezwa, au mtu mkarimu akadhalilishwa, bwana akauzwa, hilo halimaanishi kuondoshewa ile thamani yake ya hakika ya utu wake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Bado atakuwa na thamani. Na kinyume chake ndio hivyo hivyo pia. Mtu akipandishwa cheo, akatukuzwa, akaadhimishwa na watu, watu wakamshangilia, wakampigia makofi, kama thamani yake ni duni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haimaanishi kwamba ni mtu mwenye thamani, kwa sababu ni vipimo vya kiardhini tu. Kwa hiyo watu wakikunyanyua Haina maana kwamba utanyanyuliwa mbele ya Allah, kwa sababu kwanza watu wenyewe walivyo, leo wakitaka kutakunyanyua, kesho kama wakutaki watakubwaga. Uangalieni tu na siasa na watu wengine walivyo, utakutangaza kwenye majukwaa, wewe ni bwana mkubwa, utatangazwa, utasemwa hapa una degree ngapi, una hivi na hivi, kwa sababu leo wakutaka ni mtaji kwao. Siku kama hakutaki watakubwaga tu. Tena tafuta wajumbe wa rais tu, chini, huna maana. Sasa hela zangu, hela tumekula na sisi tumekupigia. Haya, faida nyingine kwenye aya inayofuata, baada ya kuuzwa Yusuf, waqala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Hapa au tumfanye kuwa ni mtoto. Hii inaonyesha al-auladu ni'matun min Allah, watoto ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayambaghi ri'ayatuha mahma malaka al-'abdu min ad-dunya fa inna dhalika kullahu la yughnihi 'an al-walad. Mtu akipata watoto amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, atakiwa aitunze neema hii na atakwenda kuulizwa. Kwa hiyo mtu vyovyote atakapofikia katika huu ulimwengu, akafikia ufalme, akapanda mamlaka ya juu kabisa, akawa amepata utajiri, amepata cheo, amepata heshima, lakini bado hajatimia mpaka awe na watoto. Kama hana watoto anajiona yeye ni mpungufu, bado anahitajia kitu cha bado mimi kweli nina ufalme, nina mali, nina hiki, kauli ndio kauli yangu, lakini sina watoto, sina. Anajiona yeye ana upungufu. Kwa hiyo huyu bwana aliliona hili, akaona mimi sina mwana, tufanyeje? Huyu anaweza kutufaa akawa mwenetu huyu. Kwa hiyo wakamlea mtume kwenye nyumba yao, na alikuja kuwafaa kweli, alikuja kuwafaa pamoja na mitihani na misukosuko, lakini aliwafaa, si ndio hivyo eh? Akapewa nafasi, wakapita kwenye janga lile la ukame na njaa, na nchi yao ikawa katika hali ya neema. Hatujui aliyokuja upande wa tauhid, walisilimu au hapana, hilo halikuelezwa hapa, mfahamu. Lakini aliwafaa kweli, tofauti na Firaun. Firaun pia alimwambia hivyo hivyo mke wake kwa Musa, lakini huyu bwana tufaa huyu, tumfanye kuwa mtoto, lakini kumbe ndiye atakayekuwa adui yake mkubwa, na ndio sababu ya kumtoa katika ufalme wake na kumtia baharini. Katolewa kwenye kiti cha ufalme, kenda katumbukizwa baharini, kafia huko. Kwa Firauna naye mke ndo alimwambia mume, mke wake alimwambia mume, lakini nakukusudia pia ikawa bila aksi hakuwafaa, kwa sababu hawakufuata ile neema aliyokuja nayo kijana huyu, na matokeo yake tukamtia kwenye bahari, faaghraqnahu wa man ma'ahu jami'an, akafilia mbali huko. Huku mume ndiye alimwambia mke kuhusu kijana, akirimi mathwahu. Kwa Firauna kule mke ndiye alimwambia mume. Qur'ani haikutaja majina ya watu hawa. Yule mwanamke katika kasri la mfalme pale hakutajwa jina lake kwa Yusuf kule, wala yule mume hakutajwa jina lake. Lakini vitabu vya Israiliyat vya Bani Israil vinamtaja kwa jina la Zulaikha. Ndio maana sijamtaja hata mara moja kwa jina lake, kwa sababu hakuna mahali katajwa, la min alkitabi wala min as-sunna. Lakini Zulaikha ndio mraatul aziz, wanasema hivyo. Wametoa wapi? Kwenye vitabu vya Mayahudi na Manasara. Sio? Kuna hadithi sahihi kama kule kwenye kisa cha Malikatu Saba, Queen of Sheba, wanamuita Balqis.
Hakutajwa kwenye Qur'ani wala katika hadithi, sio katika vitabu vya Bani Israili. Inaitwa Balqis. Kama vile kwa watoto wa Adam wale wawili, watlu alaihim naba ibn Adam bilhaqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Walikuwa wawili, mtu na nduguye, wameitwa tu ibn Adam. Vitabu vya Bani Israili ni Habili na Qabil, Habili na Kaini, mtu na nduguye, sawa. Na vitabu vya Bani Israili tutasema na sisi, kwa sababu hadithu an Bani Israila wala haraj, simulieni tu kuhusu Bani Israili, hapana vibaya. Kwa hiyo Zuleikha kwa jina la kwenye vitabu vya vilivyotangulia, kwenye Qur'ani hakutajwa jina lake wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule wa Firaun alikuwa sema ni mke wake Firaun, wanamuita Asia. Asia, vitabu vinaeleza hivi vya ahlul kitab. Katika hadithi imekuja jina la Asia, imetajwa tu mraatu Firaun,